Nirudie. Achie! Achie oya! Alume huo. Wako strong. Mimi naitwa Gladys Wanga. Mimi ni mwenyekiti wa kitaifa wa chama cha ODM na pia governor wa kaunti ya Homa Bay. Nimefanya kazi na Harry Kombe tukiwa bungeni. Mimi niliingia bunge mwaka wa 2013 pamoja na Harry Kombe. Tumeingia pale, tumefanya na yeye kazi. Yeye akaja hapa Magarini 2017, mimi nikarudi bunge. Amekuwa sorted huyo mama, si ndio? Mmefurahia? Mama, hata mimi utaniona baada ya kumaliza hii kazi, tukae pamoja. So tumefanya kazi pamoja na Harry Kombe 2013 mpaka 2017. Na mimi naweza kuambia huyu jamaa Harry Kombe ni jamaa ambaye anapenda hapa Magarini na watu wa Magarini. 2017 yeye akapumzika kidogo, mimi nikarudi pale bunge. Nimefanya miaka 10 pamoja na Gideon Mung'aro na Harry Kombe. Nikimaliza miaka 10 nimeenda kuwa governor wa Homa Bay, Mung'aro akaja kuwa governor wa hapa, Harry Kombe akarudi kuwa MP hapa Magarini. Kwa bahati mbaya koti imemwambia arudi kwa debe. Sasa tarehe 27 mwezi huu Harry atarudi kwa debe. Atabaki na mwaka moja amalize. Mwaka moja na nusu. Nyinyi mtamrudisha ama ni kuweka mtu mpya? Tutarudisha Harry ama ni kuweka mtu mpya? Si huyu Harry Kombe anatosha? Si yako na track record? Si amefanya maendeleo? Na mimi nataka kuelezea kama mtu ambaye amekaa bunge hiyo miaka yote, mtu mpya akiingia bunge saa hii, kwa hii 1 year atakuwa anafanya kazi ya kutafuta choo iko wapi, unatembea namna gani hapa ndani, unaongea namna gani hapa ndani, ofisi ya huyu iko wapi. Mwaka itaisha hatakuwa amefanya hata jambo moja. Tuliona sisi tulikuwa hapa tu Malindi, tulipigia debe Willy Mtengo wakati Dan Kazungu alikuwa amefanywa huko, amepewa kazi. Mtengo alifanya mwaka moja na nusu, aliporudi hakuwa anaweza kufanya chochote pale. Kwa hiyo mwaka moja na nusu akang'olewa. Kwa hivyo kwa hii mwaka moja mimi naweza kuwaomba mwaka moja na nusu Harry Kombe arudi amalizie pale ambaye alikuwa ameanzisha na ile miradi yake ambaye ametengeneza. Na wacha pia niseme namna hii, kama mbunge ambaye amekaa pale miaka 10 na sasa ni gavana, wacha niwaambie watu wa Marafa, hakuna maendeleo unaweza kuleta kama mbunge kama huelewani na gavana wako na huelewani na rais wa nchi. Hakuna. Hakuna. Mimi ni gavana, lazima nifanye kazi na rais ndio maendeleo ikuje. Wabunge lazima wafanye kazi na mimi ndio tupeleke maendeleo katika constituency zao. Sasa huyu jamaa amekuja hapa, kwanza amekosana na gavana, hawawezi fanya kazi pamoja. Tena alikuwa kijana wa rais, si alikuwa katika chama ya UDA, si ndio alikimbia nayo mwaka ule? Lakini wakati ulifika, baba mwenyewe Raila Amolo Odinga ameketi, President of the Republic of Kenya Dr. William Samoei Ruto ameketi, Governor wa Kilifi Governor Gideon Maitha Mung'aro ameketi, na yeye kijana pia ameitwa, akaambiwa kwa heshima, wewe tukupatie kazi, chagua kazi, kazi ya national government, kazi ya county government tukupatie. Akakataa. Akafanya nini? Akakataa.
Sasa wakati ataingia kama mbunge, kweli ataweza kushirikiana na rais alete maendeleo hapa Magarini kweli? Niseme tena, nyinyi ni marafiki wa baba sana. Wangapi walimjua baba Raila Amolo Odinga? Wangapi walimuona baba Raila Amolo Odinga wakati alikuja hapa Marafa kufungua hospitali pamoja na Governor Gideon Maitha Mung'aro? Si alikuja hapa? Si walifungua hospitali? Si baba aliwapenda? Baba alikuwa mtetezi wa mnyonge. Nyinyi watu wa Magarini, out of 40,000 votes ambayo ilipigwa hapa, nyinyi mlimpigia baba 30,000. Asanteni sana kwa kumpigia baba kura 2022. Asanteni, shukrani sana. Na najua baba aliwashukuru wakati alikuja hapa na Governor Gideon Maitha Mung'aro. Sasa huyu jamaa ambaye anasimama hapa ameenda kushirikiana na wale ambao wamemtusi baba, wamemdharau baba, hata wakati baba amekufa bado walimtusi kwa kifo. Huyo ameenda kushirikiana nao. Nyinyi mtashikana na yeye? Mtaibisha baba? Mtaibisha baba kwa kifo? Na huyu Gideon Maitha Mung'aro nimesikia vile amezungumza hapa juu ya maendeleo ambayo amefanya hapa Marafa. Amesema anaweka lami kwa barabara. Ni ngumu sana county government kupata pesa ya kuweka lami kwa barabara, lakini kwa upendo wake na nyinyi anaweka lami, anaweka maji. Wengine wanasema oh, madawa hakuna kwa hospitali. Mashida ya madawa ni nchi nzima, ni Kenya nzima, hata Homa Bay iko shida, lakini tunafanya kazi pamoja ndio tutatue hii shida ya madawa Kenya nzima. Mimi nataka kuwaomba Gideon Maitha Mung'aro kama gavana wenu, huyu Kombe, nilisikia huko wamama walikuwa naimba wimbo huko Gereshi wakati tulikuwa huko, wanasema Garashi, wanasema tumekupatia Kombe kama mtoto yako umlinde. Sasa nyinyi watu wa Marafu mtampea Gideon Maitha Mung'aro Kombe huyu awe kama mjumbe hapa Magarini. Ache ache oye. Na mimi nikisema ODM, ya kwanza ni tuko tayari, si ndio? Ya pili tuko tayari tena, si ndio? Ya tatu hakuna kukimbira kwa Kigiriama, si ndio? Ya nne mimi nitawaambia kwa Kijaluo, ukitaka kusema hakuna kukimbia ama hakuna kuchimbira, unasema ongeringo. Unasema sasa ya kwanza tutasema tuko tayari, tuko tayari, tutasema kwa Kigiriama tuko tayari. Ya pili tuko tayari, ya tatu hakuna kuchimbira, ya nne nyinyi ni wanafunzi A1, yani mtapata A. Haya, ODM, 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 ODM. Aya, ya, makofi kwenu nyinyi. Wa. Hiyo ndio ODM yetu. Na siku ya kura, wakati utaamka asubuhi, wazee, siku ya kura hakuna kulala kwa nyumba. Wazee wanalala wapi? Nje. Alume huo. Siku hiyo wazee wanalala nje, hapo nje wanachunga kama kuna maadui wanaweza kuingia. Kina mama, siku hiyo tunajifunga kweli kweli. Tunajifunga kweli kweli. Tukiamka asubuhi na mapema, tuanze kutembea kwenda pale Marafa kupiga kura. Ukitembea namna hii, hii ni chungwa, hii ni Harry Kombe. Haya, sasa tunaenda chungwa, Harry Kombe, chungwa. Mbona sisikii? Asanteni sana watu wa Marafa, Mungu awabariki. Na sasa nimwalike azungumze na sisi, our deputy party leader ODM party na governor wa Mombasa Abdul Swamad Sharif Nassir. Karibu sana governor. Na DJ unafanya kazi ya kulala sana, tutakufuta kazi. Eh?
Asante. Sasa mimi nataka kumwelezea dadangu Gladys. Sisi huku kwetu tukisema ODM.